Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Top 10 TV pamoja na Sanga TV. Tunazungumza michezo mara baada ya matokeo ya Yanga Afrika kuweza kuwa sio mazuri kwa Yanga Afrika. Tupo na shabiki mwanachama lakini pia mpenzi wa Yanga Afrika, pembeni tupo na shabiki wa Simba kindaki ndaki. Tukasema tuje hapa kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo miongoni mwa hawa anataka kuweza kulizungumza. Kwanza dada mamdogo, mambo vipi?
Safi.
Uzima upo?
Upo.
Mbona nimezoea kukuona ukiwa na nuru, leo hii nuru yako usoni imepotea. Kwa nini?
Yanga washanichanganya saa hizi.
Kufungwa mara mbili umechanganyikiwa?
Lazima uvurugwe kwa sababu hujawazoea, ndio hivyo.
Umeshindwa kuwa mvumilivu.
Ah, mimi siwezi.
Wanasema ukishindwa kuendana nao basi fuatana nao. Ukishindwa nisaidie JB.
Ukishindwa, yani ukishindwa kuendana nao basi fuatana nao.
Fuatana nao. Kumaanisha hivyo basi huyu inaonekana amefuatana na Simba.
Huyu amefuatana na Simba sasa hivi. Huyu ni mshabiki wa Yanga, ni mfanyabiashara mwenzangu hapa Karume. Tena ananicharula kwelikweli, ni shabiki na ni mwanachama kindaki ndaki wa tawi la Karume hapa.
Mwanachama
Lakini leo ameamua, ameniambia JB na jambo langu. Mimi asubuhi nilimwambia bwana, leo mnapigwa, akasema tukipigwa mimi nahamia Simba. Umeelewa? Kwa hiyo amefunga biashara hapa, amekuja, ametimiza ahadi yake. Umeelewa kwamba bwana mimi ninahamia nini? Ninahamia Simba, nimechoka. Hatuwezi tukafungwa mara mbili mfululizo, sijazoea. Kwa hiyo ameamua kuja ndani ya Simba na amekuja saizi hapa, ameshajiandikisha wanachama katika tawi langu la Simba. Kwa hiyo kesho rasmi nitaita waandishi wa habari na presi, kesho namnunulia jezi na kesho namwandikisha hapa, namkatia na kadi ya mashabiki moja kwa moja, na anakuwa mwanachama wa Simba kuanzia leo hii, tawi la Karume Unstoppable ambalo linaongozwa na katibu GB 64.
Ya kweli hayo ndugu yangu?
Ya kweli.
Kufungwa tu mara mbili umeamua kusaliti chama.
Mimi nina ugonjwa wa pressure, bora ukae kwenye timu ambayo haina msukosuko.
Unakumbuka kale kajimbo? Kuna kajimbo kale kaliimbwa na Tundaman.
Kanaitwaje?
Watarudi mmoja mmoja waliosaliti nini? Chama. Watarudi mmoja mmoja waliosaliti chama.
Kumaanisha hivyo alikuwaga Simba mwanzoni?
Ndio wanarudi. Huyu alikuwa yupo Simba ila wanarudi kwenye uhalisia kwa sababu Simba ndio timu ya mpira. Yanga ilianzishwa kwa ajili ya masuala ya siasa. Na wapo kwenye siasa. Kwa hiyo wao wataendelea na siasa. Watu wa mpira, huyu dada ni mtu wa mpira. Anapenda sana mpira. Huyu Yanga ikifungwa mpaka analia, kalia sana leo. Lakini mwisho akaona bwana isiwe tabu. Ya nini niteseke? Kama Meja alitoka Simba akaenda Yanga, Meja akapishana na gari la mshahara. Umeelewa? Meja alitoka Simba akaenda Yanga akasema kwamba anafuata furaha Yanga. Sasa hivi ataenda wapi? Na nilimwambia Meja, nikamwambia mwanaume halisi huwa akimbii shida. Mwanaume halisi akimbii tabu. Baba wa familia akimbii familia yake. Matatizo ni ya kwako, kizuri ni cha kwako, kibaya ni cha kwako. Wewe uwezi ukamwoa mwanamke, mwanamke akiona kuna shida tu yake kukimbia, wewe utakubali? Nilimwambia Meja sasa tayari Yanga ndio hiyo, shida zishaanza. Na leo watu wametoka kwa mabomu na machozi pale. Injinia ametolewa na gari za polisi, mabomu ya machozi yamepigwa. Na niliwaambia watu wa Simba tuna uvumilivu, watu wa Yanga uvumilivu hawana. Tayari kishanuka tayari. Na ninakwambia injinia msimu huu sidhani kama atamaliza mwaka wake mmoja uliobaki. Watu wa Yanga na wafahamu.
Au amwambiki?
Wote watawi, na niliwaambia mtamfuata Magoma wote. Leo Magoma anazungumza, mnamuona mzembe, mnamuona mjinga, lakini anachozungumza Magoma ana uhalisia. Magoma ameona mbali, ameona kabisa hii timu, hawa wanaoendesha hii timu wanaiendesha kiutata utata. Lakini watu wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wakamwona Magoma kama mjinga mjinga fulani, lakini leo wote watarudi kwa Magoma. Kuna wengine tulikuwa nao tunaangalia na mpira wasema Magoma ana uhalisia. Injinia alichokifanya, uwezi ukaenda ukasajili wachezaji wa Simba wanaoachwa na Simba, wewe ndio unasajili. Hapo useme umefanya usajili bora. Umeelewa? Chama Simba wameshamwacha, wewe ndio unafanya nini? Wewe unamsajili. Baleke Simba wamemwacha, wewe ndio unaenda unamsajili. Hapo unasema una usajili bora. Wachezaji wa miaka 36 na Duke Abuya Singida ameshashindwa, ameshachoka. Unaenda unamsajili hapo unasema eti huu ndo mbadala wa Aucho. Sasa matokeo yake ndo haya, kile alichoongea GB 64 mesali zake za Kisalamu, kidevele kiduka King Kimaraga. Kidevele kiduka maana yake sawa, kitu kikisifua sana huwa mara nyingi kinapotea. Ngoma ikilia sana mwishoni upasuka.
Sasa ndo kama hawa, na niliwaambia, nilimwambia huyu, nyinyi ngoma ishalia sana. Hii ngoma lazima ipasuke. Umeelewa? Tayari ngoma msemo wa Kiislamu ushashika hatamu kwamba ngoma ya Yanga sasa ishafanya nini, imeshapasuka. King Kimaraga, usione una kitu kingi kinaisha. Uwezi ukaleka junia la mchele store. Mkeo anatumia tu kilo 2, kilo 3, alafu wewe uongezee, alafu bado unakaa unataka gunia libaki vile vile, mchele umeisha. Sio, umeelewa dada? Karibu. Hii Simba ni timu ya furaha, huku ni watu wa mpira, utaenjoy. Angalau ulivyokonda siku tatu hizi. Hii mashine, lakini angalia alivyopungua.
Mi bado siamini kama kweli unayosema haya ni sababu ya hasira au umeamua kutoka ndani ya moyo wako.
Nimeamua tu.
Kwa akili zako timamu.
Watu wanasema wa kweli wanalonga ni bwela ukae.
Unaona mziki? Ni bora ukae.
Ni bwela ukae.
Ni bora
Kumaanisha nini?
Nimerudi nyumbani.
narudi nyumbani.
Umerudi nyumbani unyamani.
Ila hapa nipate jezi. Kesho jezi huyu atanunua huyu.
Ameshakuahidi kwamba atakununulia jezi, kadi ya mashabiki, lakini pia utaandikishwa kuwa mwanachama.
Na wakienda kwenye uwanja wananiambia hapa wananipitia.
Yaani tiketi za Simba zote kiingilio si 10,000. Kiingilio si 10,000, maana si hatuingii kwa 5,000 5,000. Simba sasa hivi huwezi ukaingia kwa 3,000. Simba ya sasa hivi huwezi ukaiona kwa 5,000. Simba kiingilio 10,000 20,000, ataenda kukaa VIP. Mechi inayokuja ya nyumbani hapo ataenda kukaa VIP. Nitamlipia mechi zote. Yaani mechi zote zilizobakia za duru zote za omu hapa. Na hata kitaka kwenda mkoani, tukienda mkoani namgaramia kuanzia nauli, chakula, kila kitu, na kwenda naye kwenda kuiangalia Simba Sports Club. Na gharama zote za wanachama nitalipa mimi, na jezi zote atavaa, na jezi za shirikisho zinatoka. Atavaa jezi za shirikisho zote tatu. Hii ndo Simba.
Tatu zote.
Hii ndo Simba. Kwa sababu nina mabosi, na mabosi hapa wananisikia, watatuma hela, tutamnunulia mwanadada wa Yanga jezi za Yanga. Na kesho anazirudisha jezi za Yanga, anavaa jezi za Simba.
Wewe.
Umeelewa? Anazirudisha jezi za Yanga, anavaa jezi za nini? Za Simba. Umeelewa?
Kaamua.
Ameamua.
Dada. Kipi ambacho matokeo ya kufungwa mara mbili haya ndio yamekufanya uhamie upande wa pili?
Kwanza cha kwanza mi Simba naikubali, miaka nenda miaka rudi.
Unaikubali.
Ehe, kwa hiyo nimeamua maamuzi ya kwanza, cha kwanza nimefungwa mara kwanza nimevumilia. Hii na mara pili. Mtoto mwizi anakanywa mara moja bwana. Akanywa mara mbili.
Mara ya pili
Mara pili sasa ndo kama hivyo ilivyotokea basi.
kwa sasa hivi burudani.
Burudani kabisa. Yaani kwanza wana Yanga mtanisamee, mimi nipo mahali salama kabisa, msinitafute wala nini.
Huna shida.
Sina wasi kabisa. Maamuzi nimeamua mwenyewe. Nina miaka 31, watoto watatu, bado mtu atanipangia maamuzi naenda wapi?
Hao wamekushinikiza huyu jamaa.
Hakuna. Mimi huyu swaiba yangu tu tunapita tunataniana hivyo yani.
Kwa akili zako timamu kabisa.
Akili zangu timamu kabisa.
Sasa hivi sio mbele daima, sasa hivi ni nguvu moja.
Nguvu moja.
Jibi.
Mwambie ubaya ubaya ubwela.
Ubwela.
Huu ndo maana halisi ya ubaya ubwela.
Yacholile kachola.
Acholile kachola, washachola. Thanks a lot.
Tutegemee kuwaona wengi kama hawa.
Wako wawili wengine, kesho mkija mtawakuta wako watatu hao. Wote wana mama. Mimi nilishawaambia Yanga, timu yenu inapendwa na wanamama wengi. Ujue Yanga ukienda uwanjani wanamama ndo wengi.
Afu apende
Na wanamama hawana mioyo ya ujasiri. Mwanamama moyo wake wa ujasiri ni kwenye kulea mtoto tu na kushika mimba, lakini sio kwenye kupenda vitu vibovu vibovu. Mwanamama yeye anapenda, ndio maana rangi zao ukiona pinki, nyeupe, vitu ambavyo vinavutia vutia vile. Sasa wewe timu lenyewe halivutii, mpira linacheza hovyo, wanafungwa hovyo. Sasa unafuata nini? Mechi na Simba ile, Simba wameifunga, wameidhulumu. Sisi tumefungwa na Kayoko, hatujafungwa na Yanga. Yanga litakuanza kufungwa kuanzia mechi ile, na nakuahidi. Nilishasema mechi ngapi? Mechi tatu, mbili tayari. Mechi na Azam tayari. Tayari na Tabora. Tabora alisema mbovu, sisi tulimtia tatu akasema mbovu. Tayari kashashughulikia. Sasa wanaenda kupanda kitandani Lindi.
Watu wanasema huyu mganga
Wanaenda kupanda kitandani Lindi. Lindi wanaenda kushughulikiwa tena na Namungo. Uhalisia wa Namungo unarudi pale pale. Namungo watu angalia udhamini wa GSM, watu angalia nini? Tunachoangalia uhalisia wa mpira. Tunataka kujenga mpira wa Tanzania kwa sasa.
Simba imara inarudi.
Simba imara inarudi.
Kileleni.
Isharudi, sio inarudi. Tunaongoza sasa hivi, baridi kali ule. So walikuwa wanasema kwamba ukiona wanaongoza sisi hatujafanya nini? Simba ikiongoza sisi hatujacheza. Sasa bado mechi tushatai.
Pigeni ile pambio inafungwaje?
Hii Yanga inafungwaje?
Inafungwaje? Yanga hii inafungwaje? Inabanapua kama mishangingi. Yanga hii inafungwaje? Wewe mwanaume unabanabana pua eti inafungwaje?
Dada amefurahi.
Sasa washashughulikiwa mara mbili tayari.
Kafurahi hapa.
Huyu kaja kwenye raha, hana shida huyu.
Raha za Simba hizi.
Hana shida. Na mimi nina mke mmoja, unaweza ukashangaa. Si unaona kwanza anafanana na mtoto wangu. Mwanangu mweupe, mwenyewe mweupe na mimi mwenyewe mweupe. Labda tukaongeza chuma cha pili.
Kwa sasa hivi milango ipo wazi kwa wale ambao hawataki shida, wanapenda raha.
Wasiotaka shida waje. Umeelewa? Wasiotaka shida waje wapi? Waje Simba. Timu ambayo haina utata, haina mgogoro, haina nini. Wenye viongozi ambao wakielimishwa wanaelimika. Wakiamua kubadilika wanabadilika. Viongozi ambao waliokaa kwenye uhalisia wa mpira. Sio unakaa unaongoza timu unatumia vitu vya ajabu ajabu katika kufarini kupata matokeo. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Msimu ni wa kwetu, wa kwao umeisha.
Simba
Ubaya ubwela.
Sikia mziki.
Jibi muuni sana jibi.
Kashanoga wewe.
Jibi muuni.
Bado atanifuata wengi, wamenipigia simu wengi. Bwana Jibi, ulivyoongea vyote viko sahihi. Swala la chama kwamba hatoisaidia Yanga tumeliona. Swala la Pacome Zouzoua kiwango kimeshuka tumeliona. Swala la Aziz Ki Hamisa Mobeto atammaliza tumeiona. Hamisa Mobeto kashachukua mpira wake. Umeelewa? Aziz Ki nimemjua mimi, Aziz Ki kaja mpira alikuwa apigi anagusa. Mpaka tukawa tunasema huyu jamaa ana nguvu za aina gani? Aziz Ki sasa hivi mguu wa Aziz Ki ulikuwa kama kisado kile. Kisado cha lita 4 kile. Ndio ulikuwa mguu wa Azizi. Mguu wa Azizi sasa hivi umenywea umekuwa kama chupa ya bia. Hamisa Mobeto kaufyonza wote, kafyonza uloto wote. Uloto umeisha. Sasa hivi Aziz Ki hapigi mpira, yani sasa hivi anabutua. Yani ana mishipa inamtoka, na wakati Azizi alikuwa anagusa tu ile kule goli. Faulu alikuwa akipiga Aziz Ki, yani ikipatikana faulu nje ya mita 20 tu. Makipa wote walikuwa mipira wanaitema. Sasa hivi wanadaka wanalala. Umeona? Si umeona penalti ile? Ndio Azizi yule. Hamisa Mobeto kashamaliza shughuli na leo alikuwa anajifunika anachekea chini chini. Umeona Hamisa alivyokuwa anacheka?
Yule Simba yule.
Azizi, Hamisa Mobeto Simba kashamaliza shughuli. Kazi imeisha. Azizi biashara yake imeisha. Mechi 9, goli 1, assist ngapi? 2. Dube mechi 9, no assist. Chama goli 1, assist 2. Umeelewa? Sasa angoja tukompare. Chama tunamleta kwa Jean Charles Ahoua na Aziz Ki wote namba 10 hao. Umeelewa? Jean Charles Ahoua goli 5, assist 4, kahusika kwenye goli 9. Chama pamoja na Azizi wachanganye wote wawili. Yaani wote wawili kuwachanganya goli 2 assist 3. Wanashindana na mtu huyu Jean Charles Ahoua. Ukija kwa mastreka, yani chukua Dube, chukua Baleke, chukua Mzize, chukua na Msonda. Wote hawa wana goli 2. Chukua mastreka wa Simba, Ateba ana 2, Mukwala ana ngapi? Ana 2. Yule mtoto mdogo mdogo kuliko watoto wote ana goli 2. Na mpaka leo bado hajacheza, yuko majeruhi. Kaumia timu ya taifa. Jumla mastreka wetu wana goli 7 na wana assist 6. Kwa hiyo tunapoambia Simba bora, hawa machambuzi wa mchongo wanatakiwa wabadilike. Umeelewa? Waliipa Yanga ubingwa, haya sasa tayari Simba anaongoza kwa pointi 1 na mechi tushatai. Swala la kusema kwamba Simba akiongoza ligi basi Yanga hajacheza ndio liishie hapo. Wakome na shindo na walegee.
Namkaribisha kwa kipi shabiki ambaye amehama upande wa pili?
Kwanza kesho atakunywa supu na chapati 2 ofisini kwangu. Mchana atakula chips mayai na kidali. Alafu usiku nitamfungia tena chips mayai na kidali. Mimi nina ofisi, mimi nina mgahawa hapo. Mimi sio kama wasemaji wengine hao wanaomba hela kwa kutumia kwenye mitandao. Mimi ninajishughulisha, nina shughuli zangu.
Hiyo ni ofa hiyo.
Hiyo ni ofa, yani atakula siku 3.
Dada mimi angalia kuahidi nini?
Umeelewa? Kesho mchana si mtakuja, mkija mtamkuta anakula chips mayai na kidali ofisini kwangu. Kesho mtanioji kwenye ofisi yangu pale.
Hapo nje.
Pale anavaa jezi, anarudisha jezi ya Yanga, anavaa jezi ya Simba.
Kumaanisha kwamba huyu ni nguvu moja, sio mbele daima.
Huyu nguvu moja afu ubaya ubwela. Wewe bwana, watu wakishakwambia ubaya ubwela wanamaanisha ubaya umerudi. Na nilishawaambia Mo hajawahi kufeli. Mo kaongoza Simba miaka 4, wewe umeona kafeli? Misimu yote 4 tumechukua makombe yote. Sasa Mo arudi akae kwenye mwenyekiti wa bodi alafu Mo afeli. Kakwambia nani? Yaani Mo manake akiukosa ubingwa manake ameiangusha brand yake ya kampuni ya Metri. Yaani kwamba GSM awe juu kuliko Mo. Yaani tajiri yani.
Namba 1 East Africa, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, tajiri namba 5 barani Afrika kwa umri wote, tajiri namba 16 duniani. Eti afeli, haimiliki timu, timu ifeli, aje kuchukua tajiri namba 13 Tanzania, tajiri namba 13 Tanzania, hata kwenye top 10 hayumo. Aje kuchukua ubingwa tajiri namba 1 akose. Wewe umeona wapi? Mwenye hela siku zote ni mwenye hela, usishindane na mwenye hela. Yaani timu zenyewe sasa hivi wamezaminiwa, lakini bado mzee njoo basi na wewe udhamini. Anambia mimi sidhamini, nyinyi chezeni mpira. Wanakaza sasa hivi. Na tuliwaambia Yanga tukikaa kwenye uhalisia wa mpira matokeo hapati. Na sikufichi, mechi na Namungo ni ngumu mno kwa Yanga Lindi. Na washukuru kuna break hapo. Kuna break ya timu ya taifa, lakini kama ingekuwa hakuna break ya timu ya taifa, shughuli ilikuwa inaisha kesho kutwa. Washukuru mechi imesogezwa mbele kwa sababu ya break ya kimataifa. Kwa hiyo dada, karibu. Hii ndo Simba, hili ndo tawi la Simba. Wewe una njaa tena. Hii ndo Simba Sports Club. Karibu sana.
Una lipi la kusema, lakini pia ahadi ambazo amekuambia, lakini pia thibitisha kwa umma na mashabiki watazamaji kwamba wewe kweli umehamia Simba na sio mbele daima.
Au nathibitisha kwanza nitakavyovaa hiyo jezi ya Simba kesho. Alafu kingine, huyu sio mgaigai. Huyu hana mambo ya uongo, akiongea kaongea na akisema kasema, hana bla bla.
Ana bra bra.
Kama alivyosema mwenyewe alishusha biashara zake. Kwa hiyo ndio hivyo, huyu anaitwa Ondo Ondo, mlezi wa wana.
Nasikia mambo
Kwa hiyo anaendelea kutulea wana Simba tawi la Karume hivyo yani.
Umeshajiunga.
Hakuna ubaya, yani nikaa nilivyokuambia mwanzo. Nimeamua mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu, mama mwenye watoto watatu wajukuu anakuja mwaka 2050. Kwa hiyo nimeamua kubadilisha maamuzi yangu, nikaona bora niende upande wa Simba.
Maamuzi ya kuhama timu.
Kumfungwa we hakuna kitu kibaya kupigwa bila afu hujui nani anaokupiga, unalia bila sababu. Kwa hiyo mimi nimeamua bora nirudi kwa GB 64 huku. Naweza hata nikatoka kule kwenye mikosi nikapata hata bwana wa uzeeni, mwanaume ana uzeeni, nikaolewa.
Mbona kama kuna kauli zenu hapa, mwingine akasema na mke mmoja, mwingine bwana uzeeni.
Huyu bwana achana mitala, mimi siwezi, mimi kama mimi.
haya.
Bwana, tusubiri hiyo
Eh.
Kesho mchana.
utakavyokabidhiwa jezi, lakini pia kuna wengine labda wanapenda kumsupport, unawaambia nini kwenye akaunti yako tutapost.
Wanaotaka kumsapoti wafanye vyovyote vya kufanya, tumnunulie jezi. Huyu anatakiwa apate jezi 3. Huyu ni mwananga, kesho anarudisha jezi 3 za Yanga. Umeelewa? Na anatakiwa apate jezi 3 za Simba. Kwa wewe kama mshabiki wa GB 64, account number ya GB 64 unaijua, namba yake ya simu, tia chochote ili tuweze kufanya nini? Tuweze kumgharamia mwanadada. Na wako watatu hao. Zipatikane jezi, tuwanunulie jezi zao.
Neno lako la mwisho dada.
Ndio hivyo, ameshakaribia Yanga, hata jezi yangu nitaiandika sirudi tena.
Jezi yake itaandika
Jezi yako
Nitaandika Simba, Simba, yani nimerudi Simba huku.
sirudi tena.
Kwa hiyo nitaandika sirudi tena Yanga.
Urudi tena Yanga. Hilo ndio jezi yako itaandikwa hivyo.
Sirudi tena Yanga.
Umehama Simba, jezi yako itaandikwa sirudi tena Yanga.
Hivyo yani.
Ana kitu huyu.
Sawa sawa kabisa.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Asante sana.